Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Nami si jambo. Namshukuru Mungu kwa umbali huu nikikukaribisha tena katika kipindi hiki cha mafundisho. Maandiko katika Kumbukumbu la Torati 28. Maandiko katika Kumbukumbu la Torati. Biblia zingine zinaiita Kumbukumbu la Sheria. Ni the same tu, maana Torati na sheria ni kitu kimoja. 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Kuna baraka nyingi zimetajwa pale, lakini baraka zinatoka wapi hizi? Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio hivi hivi, kwa bidii. Mpendwa mpenzi wa Mungu, mbona maandiko yaseme habari ya kusikia kwa bidii? Kuna sauti mara mbili katika hii dunia na kuna ushawishi mara mbili katika hii dunia. Kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya shetani. Kuna ushawishi wa Mungu na kuna ushawishi wa shetani. Sauti ya Mungu huwa inapishana na sauti ya shetani, na sauti ya shetani huwa inapishana na sauti ya Mungu. Ushawishi wa Mungu huwa unaenda kinyume na ushawishi wa shetani, na ushawishi wa shetani huwa nao pia unaenda kinyume na ushawishi wa Mungu. Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii, si kwa mzaa, si kwa matani, kwa bidii, kwa msisitizo, ukiwa umejitolea kwa moyo wako, kwa mawazo yako, kwa mwili wako, kwa nguvu na kwa uwezo wako. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya kwanza ndiyo huwa ni sauti ya Mungu. Sauti ya kwanza ndiyo sauti ya huduma. Sauti ya kwanza ndiyo sauti ya mpango na mapenzi ya Mungu. Lakini sauti ya pili huwa ni ya kupotosha. Sauti ya pili ni ya shetani. Sauti ya pili ni ya mwovu shetani. Kwa hivyo kama wewe hakika ni mwombaji, kama wewe unasaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, sauti itakayokukujia ya kwanza, sauti iliyo nyepesi, isiyo na mshindo, sauti iliyo na amani, hiyo ndiyo sauti ya mpango na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo sauti ya kusudi la Mungu. Hiyo ndiyo sauti ambayo itakuelekeza katika njia inayofaa. Lakini sauti itakayokuja ya pili, sauti iliyo na kukushawishi, kukubembeleza, kuupaka moyo wako mafuta, sauti ambayo inakuonyesha uzuri wa jambo ili kutimiza selfish desires za mwili wako. Kumbuka, hiyo sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Sauti ya kwanza ndiyo sauti ya Mungu. Sauti ya pili ni sauti ya shetani na ni sauti ya kupotosha. Tusome kitabu cha Mwanzo 2:16. Mwanzo 2:16. Sikia. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amepewa lile la kufanya na lile ambalo silo la kufanya. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya kwanza Iko na mwelekeo, inaelekeza na pia inapatia mtu, usipofanya hivi itakuwa hivi. Lakini sauti ya pili ni uzuri mtupu, inakuonyesha wema wa jambo, lakini haikuonyeshi mapigo ya lile jambo, haikuonyeshi laana ya lile jambo, haikuonyeshi ubaya wa lile jambo, haikuonyeshi mwisho pale itakuwaje. Na ndipo pale maandiko yanasema shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Anaiba kwa njia ya furaha, ya kuonyesha uzuri, ya kupaka jambo mafuta liwe na harufu nzuri. Anaiba moyo wa mwanadamu kwa kuushawishi kwa njia iliyo nzuri, kwa njia iliyo tamu, kwa njia iliyo ya furaha. Lakini pale mbele Biblia inasema kuna njia ionekayo kwa mtu kama ni nzuri, lakini mwisho wake ni njia za mauti, zinakuwa nyingi. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Mungu akamwambia Adamu na Hawa, sauti ya kwanza katika masikio ya Adamu na Hawa ilikuwa, yote haya nimewapatia, mwaweza mkala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Kwa sababu gani? Mkila mtakufa hakika. Neno hakika pale mwisho ni la maana sana, maana utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii na kuangalia kuitunza, kutenda jinsi imekuagiza, hakika utabarikiwa, Mungu atakutukuza. Je, usiposikia ile sauti, itakuwa opposite ya hayo maneno. Hata kutukuza, hautabarikiwa, utalaaniwa. Hautatukuzwa, utashushwa. Sikiza sauti ya pili jinsi inavyosema. Mwanzo 3, tuanzie mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unasikia swali, msile matunda ya miti yote ya bustani. Si ati shetani hakujua, alikuwa anajua vile Mungu alivyowaagiza hawa watu. Alijua kitu fulani ni dhambi, lakini anaanza ushawishi ati Mungu aliwaambia msile matunda yote ya miti yote. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Akaongeza, Mungu hakusema yasiguzwe, alisema tu yasiliwe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika ya Mungu mtakufa. Nyoka ameleta urembo wa lile jambo, hakika hamtakufa. Ameleta ushawishi, hamtakufa. Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Pendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya pili. Sauti ya kwanza ilisema msile, maana mkila mtafa. Sauti ya pili imesema hamtakufa hakika, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mpendwa mpenzi wa Mungu, haya yote yanayokuzungukia, Mungu amenena nini kuhusu maisha yako? Ni ushawishi gani unayopitia? Maana alipoacha sauti ya kwanza na akaingia kwa sauti ya pili, mapigo yaliingia, kifo kikawepo katika mwili na katika roho. Maafa yakawepo na wakaondolewa hata kutoka katika lile shamba la Edeni. Wakaondolewa huko, na mara ya kwanza miba na michongoma wakakutana nayo. Mahali waliishi katika kivuli cha Roho Mtakatifu wa Mungu, kivuli cha Mungu, mahali waliishi vizuri, walikula mema ya bustani, wakaondolewa na akaambiwa sasa kwa jasho utakula. Alikuwa amefanya kupewa bustani alilinde, alitunze, na ikawa ameandaliwa kile atakuwa akikula. Lakini sasa kule nje ya bustani anaambiwa utakula kwa jasho. Mwanamke naye akaambiwa utazaa kwa uchungu.
Mpendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya kwanza ilikuneneaje? Je, bado umeshika sauti ya kwanza ama uliingia katika sauti ya pili? Maana sauti ya pili hakika ni opposite ya sauti ya kwanza, haiwezi ikabadilika. Kama uliambiwa jambo fulani ni giza kwa sauti ya kwanza, ukiingia kwa sauti ya pili lazima itakuwa ni giza, kwa sababu sauti ya kwanza ilikwisha kutamka, na ushawishi wa kwanza ndio ungekuelekeza vile unavyofaa kufanya, lakini utakapoingia katika ushawishi wa pili, basi giza lazima liwepo. Je, ulionywa kuhusu hiyo kazi? Ulionywa kuhusu hiyo ndoa? Ulionywa kuhusu hicho kikundi? Ulionywa kuhusu hao marafiki? Ulionywa kuhusu hasira? Ulionywa kuhusu ghadhabu? Ulionywa kuhusu kufinyilika? Uliambiwa kitu fulani ni dhambi? Uliambiwa wacha? Je, ulisikia sauti ya Bwana kwa bidii ukatunza na kutenda kulingana na yale maagizo, ama uliondokea? Mpendwa mpenzi wa Mungu, sikiza Wafalme wa Kwanza 13. Wafalme wa Kwanza 13. Kukatokea nabii kijana akaambiwa na Mungu maneno yaliyokuwa ni ya namna hii. Wafalme wa Kwanza 13. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu kutoka Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Sikia, turuke hadi mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. 8. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujapo nipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula pamoja, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia. Nabii kijana anaambiwa na Mungu, baada ya kutoa unabii kule ambako nimekutuma, usirudie njia uliokuja nayo, usile chochote huko, usinywe chochote huko. Kazi yako ni kwenda kutabiri, kwenda kutabiria madhabahu, kwenda kunena juu ya madhabahu na hatimaye urudi. Maneno aliyokuwa aende aseme ni haya. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 2. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akisema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu waliofukiza uvumba juu yake, na mifupa ya watu itateketezwa juu yake. 3. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mpendwa mpenzi wa Mungu, alienda akatabiri, akafanya kazi Mungu aliyokuwa amemtuma, lakini alisikiza, hakufuata kusikia sauti ya Bwana na kuisikia kwa bidii, maana aliambiwa usirudie njia ulioipitia, usile, usinywe chochote kule. Lakini Biblia inasemaje? 18, akamwambia, mimi nami ni nabii. Sasa kumekuja mtu mwingine ambaye Biblia inasema nabii mzee, akaja kwa nabii kijana akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Lakini alisema uongo. Yule nabii mzee Kwa yule nabii kijana, alimwambia uongo, alimdanganya. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Akaondokea sauti ya kwanza, akaingililia sauti ya pili. Sikiza. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, umeondokea sauti ya kwanza, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Sauti ya kwanza hukuisikia na hukuisikia kwa bidii, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Laana tayari inaingia. Kifo kimekwisha kutabiriwa na atakufa kifo ambacho hatazikwa katika kaburi kule kule kwao. Hiyo ni kumaanisha ndiyo amefanya kazi ya Mungu, lakini kuna kipengele aliacha. Kuna kipengele aliacha. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, pale pale tulipoanzia, Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote, sio nusu, maagizo yake yote. Aliagizwa usile, usinywe, nenda utabirie madhabahu. Alitabiria madhabahu, ndio alisikia hapo, lakini kula kunywa hakusikia. Kwa hivyo hakutunza na kuyafanya maagizo ya Mungu yote aliyoagizwa huo wakati. Laana ikaingia. Ni mangapi, mpendwa mpenzi wa Mungu, umeagizwa, umeyatenda nusu na umebakisha nusu? Ni mangapi ambayo uliagizwa na hukusikia kwa bidii ile sauti ya Bwana, bali ulisikia kwa kiwango, ukatenda kwa kiwango, hukufanya kwa ukamilifu? Mpendwa, kuna giza. Sikia sauti ya Bwana na uisikie kwa bidii na utende yote ambayo amekuagiza, yote ambayo amekuamuru. Ni kipi umeonywa? Ni kipi umeambiwa uambatane nacho? Je, kwa habari ya matoleo, wazingatia habari za fungu la kumi, wazingatia maombi, wazingatia ushirika, wazingatia ibada, wazingatia huduma, wazingatia ufunuo, ndoto ulizoota kupitia nguvu na uwezo wa Mungu. Je, unazingatia ile ndoto? Unazingatia yale maono? Unazingatia ule ufunuo? Unazingatia unabii uliopokea kwa Mungu ama kupitia kwa kinywa cha mtu wa Mungu? Ulionywa ukaambiwa, wacha hiyo kazi, haiambatani na Mungu. Hapo wewe ni dada, wewe waitanishwa na Mungu, lakini waenda kuuza baa, waenda kuuza muguka, waenda kufanya hiyo kazi isiyompa Mungu utukufu. Kuna giza, kuna giza. Hata dhabihu unayoitoa kutokana na hiyo kazi ni chukizo mbele za Mungu. Umekwisha kuonywa kuhusu ile kazi. Umeonywa habari ya kuwa ni ndoa itatangulia, alafu baadaye upate mtoto, lakini umetangulia kupata mtoto kabla ndoa. Hukusikiza sauti ya Bwana. Umeagizwa habari ya masomo kwanza, alafu mengine yafuate, ama kazi kwanza, alafu masomo baadaye. Sauti ya Bwana. Je, umekaa ndani ya ile sauti? Umeonywa habari za kutembea na watu walio na familia, utapata laana. Unapoingililia wawili ambao Mungu amekwisha kushikanisha, kuunganisha, utakuwa kifo. Je, hilo umelisikia? Umelishika? Umelizingatia? Mpendwa, mpenzi wa Mungu, mtu wa Mungu Sauli akaambiwa na Mungu, nenda ukawaangamize Waamaleki. Nakumbuka jinsi alivyozuia Israeli katika njia kutoka Misri. Na sasa nimekumbuka na jinsi nilivyoapa ya kuwa nitawaangamiza. Sasa nakutumia wewe Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, ukaangamize Waamaleki. Sauli alichofanya ni kipi? Alienda akajisazia kondoo, mifugo waliokuwa ni wanono wanono, waliokuwa ni wazuri wazuri, na akasaza mpaka Agagi, mfalme wa ile nchi ya Waamaleki, akaja nao Israeli. Na alipokuja mbele ya mtu wa Mungu, akajaribu kumdanganya. Je, umefanya kile ambacho Mungu alikuagiza kufanya? Akasema ndio. Akaulizwa, sauti ninazozisikia za kondoo na ng'ombe ziliao katika masikio yangu. Akajaribu kujitetea, watu ndio walichukua wakamtolea Mungu dhabihu. Akaambiwa Mungu hapendi hizo dhabihu zilizo nononono kama kusikia sauti yake jinsi ilivyo, kuisikia kwa bidii na kuitunza. Akasikiza sauti ya pili iliyomshawishi ndani yake ya kuwa hizi weza ukajisazia, haribu kile kingine, lakini jisazie hizi nononono, rudi nazo Israeli. Lakini sauti ya kwanza ilikuwa angamiza, teketeza, usibakishe chochote. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yako mpendwa, mpenzi wa Mungu. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, na wasii ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai, timilifu, ya kupendeza mbele za Mungu. Mpendwa, ni kutoa miili yetu yote, sio kubakisha, sio kusema kuna vingine vizuri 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 ambavyo havifai kutolewa mbele za Mungu. Tunatoa vyote. Mungu anapenda hii huko kutii, kusikia tu sauti yake kwa njia ya bidii. Usikie na utende, uwe na kutii na kunyenyekea, kukaa katika laini ya mpango na mapenzi ya Mungu. Usikize sauti ya kwanza, hicho ulichoonywa, hicho ulichoambiwa ni cha kukuelekeza, shika hicho, na hakika Mungu atakubariki na Mungu atakutukuza. Hata ikifikia ni mambo ya ndoa, ukionywa, ukiambiwa wachana na hiyo ndoa, tuombe upate ndoa ya mpango na mapenzi ya Mungu, usibishane. Ukiambiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu njia uiendeayo haifai, usibishane. Hata ukiwa stage unasubiri kupanda gari, Roho wa Mungu akwambie hiyo gari unayopanda kuna giza, using'ang'ane. Hata uwe umeuliza mpango kuhusu safari fulani ama sherehe, na uambiwe hiyo sherehe wachana nayo, usibishane. Kumbuka kuna mmoja aliambiwa na Kristo, wacha wafu wazike wafu wao. Hakubishana, hakubishana. Pendwa, leo hii ni yapi unaonywa? Ni sauti ngapi za kwanza ambazo wewe mwenyewe umepuuza? Ni ushawishi upi wa kwanza ambao wewe mwenyewe umepuuza? Ni sauti ngapi za pili ambazo umeingia ndani yake na leo hii wajiuliza, kama ningalijua, laiti ningalijua. Mpendwa, kujirudi ama hiyo laiti huja baada ya kitendo, na mara nyingi huwa hiyo laiti si nzuri sana. Kusema ningalijua huwa si kuzuri sana. Wengi huwa yuko katika kilio, amepoteza na haiwezi rudi tena aliyopoteza. Pendo mpenzi wa Mungu, sauti ya kwanza isikie, uitii, uitunze na uitende jinsi ambavyo imeagiza. Sikia kwa bidii, mpendo mpenzi wa Mungu, sikia kwa bidii, uangalie kutenda yote ulioagizwa na hiyo sauti ya kwanza ulioisikiza na kuisikia kwa bidii, ili upate kutukuzwa na Mungu na upate kubarikiwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya pili ya kuingiza katika shimo, sauti ya pili ya kupotosha, sauti ya pili ya haribu hata kama uko na kipi. Kumbuka, nabii kijana anatumwa katika nchi iliyo na nabii. Mbona huyo nabii hakupewa ujumbe kuhusu kutabiria yale madhabahu? Lakini japokuwa kazi ameifanya kubwa na Na ishara kuhusu aliyoyanena zilionekana, lakini maisha yake yakakatika ghafla na akafa kifo cha mnyama, kifo kilicholaaniwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokusikia sauti ya kwanza, kuisikia kwa bidii na kuangalia kutenda vile ambavyo imeagiza. Leo hii kuna watu huwa wanang'ang'ana, anaambiwa wachana na hii, lakini bado anang'ang'ana. Mtumishi, wacha nifanye hii kwa sababu nikifanya hii itakuwa hivi na hivi. Sauti ya kwanza ndiyo njia, na ukitizama, ukitenda kulingana na ile sauti jinsi ilivyo, hakika Mungu hawezi akakuaibisha. Waweza ukaona ikiwa ni ngumu, lakini sio ngumu. Ukishashika hiyo, hakika kuna kubarikiwa. Alipokataa sauti ya kwanza, Adamu na Hawa, giza liliingia katika maisha yao, ikawa hata sisi tukaja kuzaliwa katika dhambi. Ikamgharimu mwana wa Mungu kufa katika kifo cha msalaba, kifo cha aibu, ili apate kuondoa hati ya dhambi iliyozaliwa pale Edeni, kwa sababu ya kutokutii sauti ya kwanza, kwa sababu ya kutokusikia kwa bidii sauti iliyoamuru, ambayo ni sauti ya Mungu, sauti ya kwanza, ushawishi wa kwanza. Mpendwa mpenzi wa Mungu, yawezekana mapito unayopitia leo hii, ugumu wa kimaisha, yote yanayokufinyilia leo ni sauti ya kwanza hukusikia. Mtu anakimbia kuingia katika ndoa na anatoka. Kwa sababu gani? Hakusikia sauti ya kwanza. Anaingia katika kazi ambayo inamwambukiza magonjwa, inamwambukiza kufinyilika, inamwambukiza madeni, anaishia kufinyilika, kuhangaika kwa sababu hakusikiza sauti ya kwanza. Anaonywa, wachana na hili, wachana na lile. Baadaye anajipata akiuliza, laiti ningalijua. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sauti ya kwanza, hata pawe ni pagumu namna gani, hiyo ndiyo njia, na ni njia itakayokuelekeza katika mpango na katika mapenzi ya Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, shika sana sauti ya Mungu, isikize kwa bidii, uishike, uitii na utende jinsi inavyokuagiza, na hakika hautajutia. Bwana akubariki na Bwana akutende mema unapotafakari haya. Amen. Amen.